Eyo eyo, mambo vipi mfanyi wetu wa Fety Media? Ni siku nyingine tunakutana hapa hapa Fety Media, na leo tu siko peke yangu, tuko na mwenzangu na kuna habari moto kubwa sana ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii duniani kwa ujumla, na habari yenyewe inamuhusu kijana mwenzetu ambaye ametangulia mbele za haki, msanii kutoka South Africa ambaye anafahamika kwa jina la Costa Titch. Juzi kati tu hapo nilikuwa nimekusogezea habari ambayo inamuhusu Harmonize na Rayvanny, ushiriki wao katika msiba huu ambao umetokea kule nchini South Africa, na leo tuko na habari ya kumhusu huyo huyo lakini kwa upande mwingine zaidi. So kitu ambacho nakuomba tu uendelee kufuatana nasi ili kwenda kujua mengi mengi zaidi in deep kuhusiana na swala zima la huo msiba ambao umetokea huko South Africa. Nazungumzia mji wa Johannesburg, na alikuwa ni usiku kabisa tukapokea taarifa hizo za msanii huyo pendwa kabisa wa mziki wa mapiano ya amapiano, japokuwa alikuwa ni rapa lakini ni msanii ambaye alikuwa amepita vizuri sana kwenye beat za amapiano, na ukiangalia amepata umaarufu mkubwa hapa Tanzania kwa muda mchache tu kutokana na collaborations za wasanii mbalimbali hapa Tanzania ndo zikamuintroduce kwetu sisi wa Tanzania, tukampokea vizuri sana, na hata kwa huko upande wa South Africa pia amefanya vizuri. Ukiangalia hata kwa umri wake bado alikuwa ni kijana mdogo sana, miaka 25 ni kijana mdogo sana. Unasemaje ndugu yangu?
Ah, kabisa kabisa. Alafu kitu asichojua watu wengi ni kwamba hapo before, kabla hajaanza kuimba, alikuwa ni dancer mzuri sana. Ndio maana hata katika video zake ni mtu ambaye anacheza sana na unafurahia kabisa kuangalia video, mtu unaenjoy japokuwa ni rap lakini anacheza vizuri sana.
Pia tumepata habari kuhusiana na upande huo wa udensa. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba wamemwona kwenye nyimbo ya Kamati ya Chini. Is that true?
Yeah, yeah, hata ile Wanjela si ya Ommy Dimpoz, eh? Wanjela ambao alishutia South Africa mule kuna kama wapo Milembe hivi yupo pale anacheza sana. Ukiangalia vizuri utamuona pale ndugu yangu.
Kwa ina maana inataka kusemekana kwamba kwa upande mwingine kabla ya kuwa rapa, kabla ya kuwa mwanamuziki, akaanzia kwenye swala zima la udensa.
Yeah, na ndio maana unaweza kuona Ommy Dimpoz na mwenyewe ameumia sana, kifo chake kimeumiza wengi. Kuna Diamond Platnumz mpaka leo tunaona amemweka DP. Ni mtu ambaye naweza nikasema tangia atoke na Tanzania alikuwa na ukaribu nao sana wasanii wetu. Wasanii wengi sana wameweza kupiga nao collab hapa Tanzania na zimeenda. Yani naweza nikasema ni kwamba jamaa alikuwa ni king wa mapiano. Imewagusa wengi sana.
Lakini pia tukija kwa upande huo wa Diamond, mimi ningependa kuzungumzia hili maana watu wengi wamekuwa wametoa komenti zao tofauti tofauti kuhusiana na msanii mzima Diamond. Watu wanasema why, kwani kila msanii ambaye from South Africa ambaye ameshafanya ngoma na Diamond Platnumz, tumeona juzi kati tu hapo aka amefariki, ya alipigwa risasi. Na kwa upande wa msanii tena huyu Costa Titch ambaye tuliona collaboration ya kwanza ni ya Aka, akafanya na Aka ambaye ni msanii pia wa huko kwa South Africa. Hii nyingine tena akaja kufanya na huyu Costa Titch, lakini tu watu wanaanza maneno maneno ya chini chini, why kila msanii ambaye anafanya collaboration na Diamond inakuwa hivi ghafla sana, yani it's so sudden, yani imekuwa ni ghafla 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 sana kwa msiba kutokea. Lakini kuna watu pia ambao wakaanza kuhusisha na imani za kishirikina. Pengine ndugu yangu, kwa upande huo unazungumzaje swala hilo? Watu wamekuwa wakimwataka sana Mondi, kwani watu ambao wamefanya collaboration na Mondi inakuwa hivi? Kwa uelewa wako au kwa akili haraka haraka, wewe unadhani ni kipi hapo ambacho wangepaswa kukinani wao?
Hamna, hamna bwana, mbona wasanii wengi sana wamepiga naye collab. Kuna kina Rick Ross kitambo sana wamefanya collab na Mondi, lakini ukisema masuala ya kishirikina, kwa sababu hamna mtu ambaye ana uhakika na swala kama hilo. Kwa hiyo watu, mimi nawasihi tu watu, mipango ya Mungu haina makosa bwana. Wakina Rick Ross, wakina nani wale msanii wa Marekani yule amepiga collab na Mondi. Kuna wasanii wengi sana Nigeria wamefanya collab na msanii wa hapa, ushaona. Lakini bado wapo tu fresh na hamna tatizo lolote. Afu kikubwa tu ni ushirikiano tu, tufanye kazi kwa pamoja kama hivi ambavyo Costa alikuwepo, alikuwa anashirikiana sana na wasanii wa Tanzania na imani angekuwepo hadi saizi angeweza kupiga collab hata na wasanii wadogo sana hapa Tanzania, kwa sababu jamaa yani alikuwa sio mtu wa kujikuta star, japokuwa ni star mkubwa sana, na niweza kuona wamesaini deal na Akon siku za karibuni tu, alikuwa anaenda worldwide. Yeah.
Okay, kwa upande huo tena umesema, umezungumzia swala la Diamond kuweka DP picha ya marehemu Costa Titch. Kwa upande wako unazungumziaje hilo swala?
Diamond ni msanii mwenye upendo na ameweza kuonesha upendo wa dhati kwa upande wake. Ya, ni wasanii wengi sana wameweza kuumizwa sana na hiki kitu. Kuna Harmonize naye pia ameweza kuumizwa. Wasanii wengi sana wakina Dulla Makabila mpaka wasanii wa Singeli uone kama jamaa alikuwa ananyosha sana mapiano. Ushaona? Ya, ukiingia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, unakuta watu wengi sana wamemposti. Yaani naweza nikasema jamaa ameumiza watu wengi sana ni kuondoka kwake.
Pengine unadhani mimi nizungumzie kwa upande wangu na maneno ambayo nasikia chini kwa chini kwamba Diamond ni mtu wa kwanza kabisa kuweka DP IG yake pale picha ya marehemu Costa Titch. Pengine watu wengine wakaanza kuzungumzia kwamba kuna kitu ambacho anakitengeneza, pengine inaonekana ni mtu ambaye mwenye upendo na namna gani, kwa nini asingeacha tu asiweke hiyo DP kama ana upendo wa kweli si kutoka moyoni? Wewe unaizungumzia hilo swala la watu ambao wanazungumza kuhusiana na jambo zima la kuweka picha ya Costa Titch DP ya Diamond Platnumz. Na watu wengine wanahusisha pengine anataka tu apite na upepo.
Hamna bwana. Kama upepo mbona anao tangia kitambo, na Diamond ni msanii mkubwa sana hapa Afrika. Kati ya wasanii watano ukiwazungumzia hapa Afrika, huwezi kumkosa Diamond ama wasanii 10, ushaona? Na naweza nikasema Diamond kwanza muziki wa Tanzania ameutambulisha ni kidunia. Sio kiafrika, ni kidunia sasa hizi. Kwa sababu umeenda yani kupitia Mondi, na ndio maana unakuta kina Costa anakuja huku anapiga collab na kina Mbosso. Ushaona? Hiyo zamani ilikuwa ni ngumu sana kufuatilia.
Lakini pia mimi nakumbuka umesema Diamond ni msanii mkubwa sana Afrika.
Yeah.
Kwa upande wa msanii wetu, Mungu alaze roho yake mahali pema peponi, Costa Titch, pia tumeona alifanya collabo na msanii mkubwa Davido. Yeah. Sijui ushaiona hiyo collaboration ya
Ya Costa.
na Davido.
Sijaiona, mimi najua ya Focalistic tu.
Na Davido.
Yeah.
Okay, basi ni kwenda long kidogo lakini ni umo umo. Pia kulikuwa na ushirikiano mkubwa wa Mapara Jazz na Costa Titch ambaye pia ni msanii kutoka wapi? South Africa. Sasa why? Watu wanazungumzia why huyo Mapara Jazz hajaweka DP lakini msanii tu from nowhere anakuja kuweka DP. Na watu washamzoea kama Mondi ni mzee wa kupita na upepo.
Kila mtu na akili yake na kila mtu na upendo wake. Yeah. Kwa mimi siwezi nikazungumzia sana kwa sababu gani yule mtu hajaweka, pengine labda hajaweka lakini yupo msibani. Mimi naye tupo huku, hatupo msibani. Labda pengine anashiriki sana katika msiba ama status zake za WhatsApp, wapi huko anaweka, kwa sababu sisi hatuna namba zao hao watu. Ushaona? Yeah, kwa hiyo tusiwajaji sana na kumposti mtu sio kwamba ndio upendo mkubwa sana, hamna.
Kwa hiyo unaliweka kwamba clear kwamba hata Mondi kuweka ile picha pale DP sio kwamba ndio kuashiria upendo, au unazungumza tu na watu kama kuwaambia kwamba mtu anaweza akafanya hiki kitu ukaona yuko sawa, kumbe hayuko sawa.
Kuna kuweka ni upendo, lakini ya yote ya kwanza zamani kulikuwa hamna Instagram, lakini watu mbona walikuwa wanaumizwa tu mtu wa kinani, yani upendo tu, upendo unatokea moyoni, sio kwamba eti hii mitandao tu ni kushow tu, ushaona? Yeah, kwa pia unaweza kumweka kwa upendo wa dhati, ndio hivyo.
Basi sawa, sisi tungeomba tuwachie tu wafuatiliaji wetu wa Fety Media kwa sababu watoe komenti zao kuhusiana na swala zima la Mondi kuweka picha ya marehemu Costa Titch pale DP. Niwakumbushe tu kifo cha marehemu huyu kilikuwa kimetokea usiku wa kuamkia juzi. Ya, usiku wa kuamkia Jumatatu ndio kifo kilikuwa kimetokea akiwa yuko kwenye show anatumbuiza pale Johannesburg, South Africa. Na yote ya yote familia ikaja kuimprove kwa kutumia akaunti yake ya IG Instagram kwa ajili ya kutufahamisha zaidi kwamba kweli kifo hiki kimetokea cha msanii huyo Costa Titch. Na pia nikumbushe amefariki akiwa na umri mdogo sana, mdogo sana sana, umri wa miaka 25, na ambayo hata Diamond alizungumzia swala hili la umri akasema mimi nilidhani kwa haraka pengine ningetangulia mimi sababu ni mkubwa kuliko yeye, lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu, ametangulia yeye ambaye yuko Mdogo na Mondi bado stay alive. Kwa ni kusii tu wewe mfuatiliaji wetu wa Fety Media ambaye huja subscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, ku turn on notification, kushare kwa ndugu jamaa marafiki popote walipo, ili na nyinyi wapate kupata habari ambazo tunakuwa tunaziachia hapa Fety Media. Fety Media, better for life, tunawapenda sana.